Anarudi moja mbili tena na geresha ndani, nini nini, moja mbili tatu, hatua, anarudi Mere anamwambia niko hapa, anakataa. Haya, nafasi nyingine tena, moja mbili tatu, moja mbili tatu, anakuja Amidan ndani ndani, wanafunga Majestic, wanamaliza kazi, kombe linakwenda, mashabiki wanapandwa na hamaki.
Baada ya msimu mmoja wa jitihada kubwa na kujituma, timu ya wanawake Majestic Red Sea imepanda daraja hadi Division 1. Kwa sasa, kocha Andrew Msungu na kikosi chake wanajiandaa kukabiliana na changamoto mpya zinazoletwa na kiwango hiki kipya cha ushindani.
Mimi ndio coach wa Majestic wasichana ambaye wamepanda katika daraja ya kwanza. Wasichana wenyewe sasa hivi tumejitayarisha, tuko katika shape nzuri, tumesaini wachezaji wa sita ambaye ni wazoefu kwa mpira. Najua vijana wangu watafanya kazi mzuri.
Katika maandalizi kwa msimu ujao, timu ya Majestic Red Sea imeongeza mazoezi ya nguvu na mbinu chini ya uangalizi wa kocha Ada.
Tulianza trial ambaye tulichukua maplayer sita kutoka Busia, tumetoa Kilifi na pia Mombasa, wachezaji ambaye wana uzoefu wa kucheza mpira. Hii kwa sasa najitayarisha vizuri ili waweze kufanya kitu kizuri, na katika msimu huu najua nitatoka na namba nzuri ambaye pia management yangu inanipatia support kubwa.
Aidha, wanajaribu kuimarisha kikosi kwa kuleta wachezaji wapya kama sehemu ya mikakati ya kuhakikisha wanakabiliana na ushindani wa ligi mpya.
Vijana wamewekwa katika hali nzuri, wana train vizuri, wanafanya vizuri. Nashukuru kuwa hakuna injury yoyote katika timu yangu. Naomba mashabiki wa Majestic wajitokeze, kwani sisi tutabeba bendera ya Mikindani. Tunataka Mikindani pia ijulikane, Mikindani ionekane, Changamwe ionekane katika mambo ya mpira.
Kikosi kinatambua kuwa kupanda daraja kunamaanisha kukutana na timu zenye uzoefu mkubwa na changamoto ya kudumisha kasi na ubora wa mchezo inawasukuma kufanya mazoezi kwa bidii zaidi.
Na nawaambia timu ambayo ziko juu NSL na hiyo Premier League, tunakuja na kishindo, kwa sababu niko na vijana wazuri, watoto wazuri, watoto wa shule ambaye wanacheza mpira vizuri. Nina watoto ambaye wamejitolea kucheza mpira.
Hata hivyo, kocha Ada anaamini kuwa pamoja na nidhamu na mshikamano, timu itaweza kuhimili presha ya ligi mpya.
Ukiona kama mastriker wangu kama Viola, ukija umpate midfielder Remina, umpate goalkeeper ambaye tumemsaini juzi Hadija, ni watu ambao wako na uzoefu wa kucheza. So naomba Mungu nikijua kuwa mwaka huu season hii walio Division 1 wajue kuwa Majestic wanakuja na kishindo.
Mashabiki wa Majestic Red Sea wanatarajia kuona timu yao ikiweka alama katika historia ya ligi mpya, huku matumaini yakiwa makubwa kwamba timu hii changa itazidi kujiimarisha na kupambana kwa nafasi za juu.
So naomba sana mashabiki wa Majestic mujitokeze kwa wingi ili tuweze kupata support, watoto waweze cheza mpira. Hiyo ndio malio yangu sana. Mashabiki mjitokeze sana, muje mwaona kina Lavenda, mwaona kina Remina, mwaona wakina Viola, mwaone wachezaji wazuri kama kina Grace wako. Kuna vijana wadogo wadogo wa kisichana ambaye kama Dogo Glado wako vizuri sana. Mimi mwenyewe nafurahia hata mazoezi yenyewe wamecheza friendly mbili na timu kubwa kubwa za juu kama Bandari, wamecheza na Mombasa Olympic, wamefanya vizuri. Ninaomba sana, mimi nalilia sana mashabiki. Mashabiki ndio nataka muje kwa wingi, mjitokeze kwa wingi ili muweze kuja kuona mchuano wa watoto ambaye game ya kwanza nafikiri tutaanza Ukunda, alafu game ya inayofuata tutakuwa hapa nyumbani. Naomba mashabiki mjitokeze kwa sana.
John Lance, Majestic Digital TV.